Eh,
Ulikuwa katika dini gani?
nilikuwa Mkristo.
Kwa Mkristo.
Eh,
Dhehebu gani?
Anglikana.
Anglikana.
Eh,
Umeujuaje Uislamu? Uislamu umeusikia wapi na kitu kipi ambacho kimekupendezesha kuingia katika Uislamu?
mama yangu kwanza alikuwa ni Muislamu.
Mama yako alikuwa Muislamu?
Ndio, ndio.
Mama alikuwa Muislamu.
Kwa hiyo baba alikuwa ni Mkristo, lakini hakuozeshwa, hakufanya ndoa, alikuwa anaishi tu.
Ndio.
Kwa baada ya hapo wote wakawa wamefariki. Kwa hiyo mimi mwenyewe katika kuhangaika kwangu kwa maisha huku na kule, kila ninapokaa sielewi, nikaona nijiunge tu katika upande wa Uislamu.
Uingie katika Uislamu ili upate nini katika Uislamu?
Na
Ili upate nini? Unahisi kwamba ukiingia katika Uislamu utapata faida gani?
nataka namjua Mungu yupo, ila nataka kumjua zaidi na kujifunza matendo mema.
Mashallah. Basi tutafanya tendo la kuingia katika Uislamu, nalo ni kutamka shahada mbili.
Ndio, ndio,
Ili uingie katika Uislamu lazima utamke shahada mbili. Shahada mbili ni kwanza kukubali na kushuhudia kwamba Allah ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Ya pili ni kukubali na kushuhudia kwamba mtume wake ambaye ni Muhammad ndiye mtume pekee wa kweli. Sawa?
ndio,
Hayo mambo au hizo shahada mbili ndizo ambazo tutakutamkisha hapo, uzitamke. Alafu kisha tamka hizo, zinatakiwa uwe umeziamini katika moyo wako, na hapo sasa utaanza kujifunza Uislamu hapa hapa.
ndio,
Utafundishwa leo Uislamu hapa hapa kidogo kidogo, ili uweze kutekeleza yale matendo ya Uislamu.
ndio,
Kwa hiyo mimi nitasema maneno ambayo yanamaanisha wewe kukiri na kukubali hayo mambo mawili, sawa?
sawa,
Kwamba anayepaswa kuabudiwa ni Allah, na maana kuabudiwa kunyenyekewa, na kufanyiwa ibada mbalimbali, na mambo yote unayoyafanya yote yawe kwa ridhaa yake Allah Subhanahu, ambaye ndiye Mungu wa kweli.
ndio, ndio, ndio,
Alafu pia mtume ambaye anapasa kumfuata ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, umeelewana?
ndio,
Kwa hiyo mimi nitatamka maneno alafu wewe utatamka hayo.
ndio.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha an
an
la ilaha
la ilaha
illa Allah
illa Allah
illa Allah
illa Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan anna
anna
Muhammadan
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Rudi tena, sema ashhadu
Ashhadu
an
an
la ilaha
la ilaha
illa Allah
illa Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammad
Rasulullah.
Rasulullah.
Mashallah, takbir. Baada ya hapo nafikiri sasa umeingia katika Uislamu. Itakupasa uwe msafi na uanze kutekeleza ibada za swala ambazo inshallah tutaanza kufundisha hivi sasa.
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu, tumempokea mgeni wetu mpya katika Uislamu, tuwe naye karibu, tumpongeze, tumpe moyo ili tuweze kumsaidia awe bora, pengine afike nafasi zile ambazo tuko sisi hivi sasa au zaidi ya hapo. Kwa hiyo billahi tawfiq, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Penda jina gani tukuite katika Uislamu?
Imam.
Imam.
Sababu ananiita Ima, Saima imekatisha aniite tu Imam.
Kwa hiyo unapenda uitwe imamu sasa, jina hilo.
Ndio, Yaani ima ya
Ibadilike, iachwe ile Ima Emmanuel, sasa uitwe Imam.
ima
Mashaallah, amechagua jina la Imam, maana yake anasema walikuwa wanamkatiza wanamuita Ima, sasa yeye anaitwa Imam. Allah akubariki, ujalie kila la kheri inshallah. Utaanza kufundisha Uislamu na mambo mengine ya Uislamu. Tumpongezeni.
Pongezi jamani, shilingi 100 100.